Eh, bwana Wanyonyi. Unasema aje sasa?
Hii nimekuja hapa bwana to describe wanaume wa Bungoma. Unajua wanaume wa Bungoma ni wanaume na nusu bwana. Kazi zao wanafanya kimpango, mipangilio kamili.
Kama unaenda kama huku kuna nani? Huyu jamaa unaitwa nani? Josephat.
Eh, Josephat, huyu Josephat wa hapo chini.
Sisi kumepata pesa ya mia. Lakini vile kulipata TV, kitu ya kwanza niongeza bibi.
Si ndio hiyo? Sasa si ndio nilikuwa nasema wanaume wa Bungoma.
Yaani
Wanaume wa Bungoma kitu ya kwanza akipata pesa,
bibi. Bibi mwingine.
Anaongeza bibi sasa anakuwa na bibi.
Shida inakuanga nini?
Kama wako na wawili wanakuwa watatu.
Watatu.
Na kama walikuwa watatu wanakuwa wanne.
Kwa plot ako na bibi.
Ako na
Kwa plot ako na bibi. Sisi Waluhya tunakukusu tunapenda nini?
No, wanaume wa Bungoma ni hivyo.
Ni wanaume wa Bungoma.
Lakini sasa pia kuna wale wazuri, wanaume wa Bungoma wale wamesoma kidogo ni walimu.
Wale wamesoma ni walimu.
Yes, utapata
kule kuchasoma huko mjengo. Asubuhi tu na hapo.
No, hata si mjengo, mjengo ni mzuri. Kuna ile ya wewe toka hapo, wewe nani?
Wewe.
Wewe nani?
Na
Hakuna njia hapa. Na kale ka room.
Na karungu. Ah, ni kama yeye ndo boss.
Ni kama yeye ndio boss. Anakuwa watchman. Lakini sasa si hatusemi ati wanaume wote wa Bukusu ati ni ma watchman. Yaani watu wa Bungoma ati wanaume wote wa Bungoma ni ma watchman, hapana. Wengine ni walimu, wengine wamesoma tu vizuri.
Unafunga kale kasichana kanani kalipata A minus. Kanaenda wapi? Walimu.
Walimu.
Msichana wa nani?
Kijana wa fulani amepata sijui nini, ni mwalimu.
Mbona wanaume wa Bungoma wanapenda walimu?
Wanapenda kufundisha bwana. Ile kusimama tu Jack, ati teacher. Excuse me teacher, may I go out? Excuse me teacher, may I go out?
Anakuambia watoto haya, can you touch your toes?
Can you touch your toes? I hit you hard.
Shika ukuta. Lakini wako very hard working.
No, they are very hardworking. Wanaume kwa sababu ndio nasema they are very hardworking. Hata afanye kazi ya kidogo aje anahakikisha anazaa watoto.
Ya, lazima azae watoto.
Lazima aongeze watoto. Hiyo ni kitu ya maana.
Na watoto hawakwangi chini ya saba.
Watatu, wanne, watano, sita, saba.
Saba.
Utasikia Wafula, Wanyonyi, Wambilianga, Wefwafwa, namna hiyo.
Wefwafwa. Hapo na kamarita hapo kadogo kadogo.
Kabisa kabisa.
Tena nimependa wanabukusu. Na hata kuchamata kama kumelewa aje. Acha mbona anatembea kwa hivi. Lakini kupiga kwa mfuko na hachumbe.
Chumbe haiwezi kosa. Yaani hao majamaa wanajua wanajua familia, wanapenda familia au wengi najua kuna wengi watu watapinga, lakini wanaume wa Bungoma wanapenda familia.
Wanapenda familia sana. Wanapenda familia.
Hata aenda hata akuwe na mabibi wawili, eh?
Ni watu wa familia
Ataenda huku asafu, ataenda huku asafu, ataenda huku asafu,
Atapeleka huku mafuta ya 30, huku machumbe ya 10,
huku huku chumbe ya 10, huku majani.
Majani.
Ah, basi hiyo story tumefunga.
Wanaume wa Bungoma, wanaume wa Bungoma ni wazuri sana.
Kesho tukirudi tutaongea juu ya wanaume wa Kakamega, tunawajua.
Wanaume wa Kakamega. Kwanza sisi nilikuwa Kakamega, wanaume huko.
We know them.
Wako na hiyo ni
Hiyo ni kesho. Wacha tumalizie hapo bwana.
Tumalizie hapo.
Ndio.
Uzuri mimi ni wa Bungoma. Sawa sawa.
Wacha.